Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Haya jamani, vipenzi vyangu, hebu tusogee karibu. Kama una jirani yako anapenda fashion, ni jirani yako anapenda mitindo, anapenda kuona vitambaa ambavyo viko quality, mwambie asogee ndani ya TZ Fashion. Tuna jambo letu leo hapa. Kama unajijua wewe ni mwana fashion, please stay na mimi hapa ili uweze kujua TZ Fashion tumekuja na kitu gani, maana siku ya leo vipenzi tumekuja na habari njema sana kwenu. Kama unajijua wewe sio mwana fashion, please unaweza ka scroll video hii. Kwa hiyo nataka nibakie na wale wana fashion. Na usipoangalia video hii mpendo wangu, baadaye tuje tukalaumiana. Kwa sababu leo ndio siku ile ambayo tutaweza kuona mishono mikali, vitambaa original viko hapa. Kwa hiyo angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua TZ Fashion tumekuja na vitu gani, maana siku ya leo ni siku special sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video. Inamaanisha kwamba hauwezi kupitwa na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya TZ Fashion ni kuupload video za mishono mizuri, yaani zile mishono ya kisasa inayotoka tunaweka hapa ili tu uweze kuenjoy na kufurahi video zetu. Lakini pia kubwa yote, unapata nafasi ya wewe kuweza kujifunza mambo mengi kuhusu fashion, yani kile kitu ambacho kinatoka na kuelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono aina mbalimbali kwa wale madesigner. Lakini pia kama sio designer, unapata bahati ya kuweza kuangalia, kwa sababu ninatumaini kwamba watu wengi wanachanganyikiwa sana kuhusiana na swala zima la rangi. Unakuta rangi, unavaa rangi ambayo sio ambayo inaendana na mwili wako. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion utaweza kujionea hivyo, utaweza kujifunza. Kwa hiyo baki na mimi hapa kutoka mwanzo hadi mwisho. Subscribe sasa hivi kama hauja subscribe, then unachotakiwa kukifanya ni kuweka tu comment yako. Unaweza kubonyeza like kusema kwamba mishono ambayo nimekuwekea hapa yote ni mizuri, lakini pia unaweza kuweka comment yako kuniambia kwamba aina hii ya mishono yote ni mizuri. Unaweza ukaandika Madam T, nimependa sana mishono yako, mishono ni mizuri sana. Au unaweza ukaandika chochote kile. Maana TZ Fashion tunachokifanya ni kuweza kukupa vitu vizuri, lakini pia ndani ya vitu vizuri ambavyo wewe unavipokea, inaweza ikawa una vya kwako ambavyo unataka kutuletea sisi. Kwa hiyo unaweza kuandika comment yako hapo ukaniambia mshono ambao sisi hatujauweka hapa na upo una trend, unauona, comment hapo niambie nataka mshono huu mimi hapa, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nataka mshono wa wedding, mimi nataka mshono wa send off, mimi nataka mshono wa kitchen party, na nataka mshono wa bridal shower. Mimi nitaleta mishono hiyo yote ambayo unataka. Gubeli, wewe unaandika tu chochote. Nataka mishono ya vitambaa vile quality, andika. Sisi tutakachokuwa tunakifanya ni nyie tu kuwaleteeni, lakini kama utakuwa unaangalia video yetu kutoka mwanzo hadi mwisho na haucomment chochote, sisi tunapata changamoto kwa sababu hatujui unataka kitu cha aina gani, ili sisi tuweze kukuletea mishono hii ambayo utakao kuwa unaitaka. Kwa hiyo yani ndani ya TZ Fashion unakuwa unajifunza mambo mengi sana, mambo ya kudesign, mambo ya kupangilia rangi. Unaweza ukajidesignia wewe mwenyewe nyumbani without hata kupeleka kwa fundi. Kama umepewa dress code, nataka kutoa mfano, maana kuna vile vitambaa ambavyo vinachelewa kutoka. Let's say umepewa dress code. Dress code umepewa jana, yani I mean umepewa leo, kesho ni sehemu unatakiwa kwenda. Na kuelekeza hapa jinsi ya kuweza kudesign, then ukampelekea fundi baadaye akakudesignia vizuri na ukapendeza. Unaweza ukatake zile pin na ukadesign, na nitakuelekeza jinsi ya kuweza kudesign mshono mmoja baada ya mwingine. Unaweza ukajidesignia wewe mwenyewe. Let's say umepewa dress code ya kitenge. Twende hapo taratibu. Umepewa dress code ya kitenge, alafu unatakiwa kitenge uvae siku yake ya pili. Cha kufanya, fanya kitu kimoja. Tafuta dress ambayo ni ya tight. Dress ambayo inakata mikono, ni ya tight. Kutoka ina tight kutoka yani kifua, tumbo na hips. Then inashuka. Alafu unaweza ukaikunja ile kitenge kati kwa kati. Chukua piece mbili, kunja kati kwa kati. Alafu pale katikati unaweza ukazungusha kwa kibana ikawa ni viwili. Weka kwenye bega. Baada ya kuweka kwenye bega, unaweza ukaizungusha ikaja ikatoka ikafika kwenye mbavu upande wako wa pili, alafu ukaweka pin. Ukaweka pin then ukashusha Kidogo na huku kwenye bega ukabana. Hapo unaonekana tayari umeshavaa design. Haya, pia twende katika design nyingine. Unaweza ukaiweka katika tumbo au unaweza kuweka katika kifua, alafu ukazungusha kwa nyuma, alafu ukarudisha ikaja kwa mbele hapa. Inakuwa ni design moja nzuri sana, yaani mtu hata hawezi kujua kama wewe kile kitenge hauja kidesign. Kwa hiyo unapata nafasi ya wewe kujifunza mambo mengi sana kuhusu fashion. Subscribe sasa hivi ili usipitwe na video. Alafu pia tunapokea maoni na ushauri. Kama unataka kusaidiwa zaidi, unaweza ukatupigia simu namba, unaweza ukatutumia message kwa njia ya WhatsApp jamani. Usipige simu, tumia njia ya WhatsApp namba 0685 11 40 94. Narudia tena 0685 11 40 94. Unaweza ukatumia message kule WhatsApp na ukaeleza shida yako, unataka kudesign, unataka kujifunza, na sisi tukakuelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo bila hata kukutoza gharama moja ya shilingi yako. Kwa hiyo kama wewe ni fashion, kama wewe unajua kabisa kesho unatakiwa kwenda kwenye shughuli, hujui utavaa kitu cha aina gani, basi mpendwa wangu, hapa ndio sehemu sahihi. Ni wewe tu kuweza kukubali na vile ambavyo itakavyokuwa unaenda. Even if tunafanya makeup, urembo, yani I mean tumeconnect vitu vyote. Unataka kujifunza kupaka hina, karibu sana. Hiyo ndio sehemu husika. Unaweza pia ukachagua mishono ambayo hayanaga mambo mengi kama plain color. Nazungumzaga hapa, nasemaga, yani nazungumzaga mara nyingi sana. Naambia jamani, kama umeshindwa kabisa kudesign mshono, basi pendelea tu kuvaa plain color. Ni mzuri sana na unavutia. Unaweza tu ukadesign kidogo sana na ukawa umevutia sana. Ukadesign tu juu, ukadesign chini, ngazi za tatu ambazo zimebebana. Yani ukawa ni simple sana. Na pia unaweza kuvaa nguo za kubaruza, wala hata hazinaga mambo mengi. Unakuta tu ni dress ambayo imeshuka. Lakini pia siku hizi watu wanavaa skirt na blouse, lakini skirt zake zinakuwa ni kubwa na blouse zake zinakuwa ni kubwa. Unaweza kuvaa sketi ambayo ina ngazi tatu, au unaweza kuvaa sketi ya mshazari au sketi ya mwamvuli, ili tu kuleta muonekano tofauti na vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Lakini pia kuna sketi nyingine ambazo zinashuka mpaka chini, then juu kunakuwa kuna koti. Yote hiyo ni mishono na yote hiyo ni designing mpya za mishono. Yaani kila siku kunaibuka mambo mapya. Wewe tu fuatilia TZ Fashion, usipitwe na video ambayo tunaposti. Subscribe sasa hivi. Baadaye tusije tukaja tukalaumiana, maana TZ Fashion tunapokuwa tunaendelea na vitu vya moto sana. Tunaendelea na vitu vizuri sana ambavyo I hope kwamba vitu hivi utakuwa una enjoy sana katika video hii, kwa sababu pia tunaelekeza kuvaa fabric mbalimbali. Unaenda beach na haujui, basi hapa ndo sehemu yako husika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, muwe na wakati.